Mtazamaji, tunafurahi kuendelea kuwa nayo kwenye taarifa za Jukwaa la KTN. Leo tuko naye Ann Mugo ambaye ni mkulima wa strawberry. Ulikuwa ukitueleza kuhusu upanzi, ukuzaji wa strawberry. Ulituelezaje unapokuza?
Unapokuza ukiona mama anazaa mtoto, hii strawberry.
Naam. Sasa huyu ni mama na mtoto.
Huyu ni mama na mjukuu, wacha nimuite mjukuu.
Naam. Naam.
So kutoka kwa mama mzazi, the mother plant, unapata huyu mtoto. Unajua huyu mtoto ako tayari unapoona mizizi imejaa kwa kikombe hiki. Kama sahi, huyu ako tayari kutransplantiwa ama kupandwa. Lakini huyu mtoto pia ako na mtoto mwingine, lakini huyu mtoto hayuko tayari juu mizizi haijajaa kwenye hili plastiki. Kwa hivyo tutapanda huyu, alafu bado hakuna, hawezi mtenganisha na mtoto wake juu bado mizizi haijajaa kwa hili plastiki.
Wana tasema kushikana hivi kwa nini?
Ni kama mama mjamzito venye mtoto akiwa kwa tumbo anakula through the umbilical cord, yes.
Umbilical cord. Naam.
So ni same case, anakula kutoka kwa huyu mtoto.
Sasa huyu alikuwa na mamake.
Alikuwa na mama yake.
Alafu akishapandwa,
Akakomaa, kumaanisha amejaza mizizi yake, kwa hivyo ako tayari kukua independent. Sasa tukamkata kutoka kwa mama yake. So hizi ndizo tunauzia farmers. Hii ni seed ama mbegu yenye farmer anaweza panda na itamzalia watoto wengine kama huyu.
Kwa hivyo utajuaje wakati ambapo utakata huyu mtoto akishapata mizizi yake?
Akisha pata mizizi yake na ijae kwa kikombe hiki kama huyu.
Ukikata mapema atakufa kwa sababu hapati chakula.
Mtoto anakufa juu anakula kutoka kwa mama.
Yaani mimea ni kama binadamu eh?
Ni kama binadamu kabisa kabisa.
Kwa hivyo sasa unasubiri hadi apate mimea, mizizi yake, naye ukimkuza naye pia anazaa mwingine.
Yes. Ndio. Anapata, yes.
Hivyo ndivyo kilimo hiki kinapanuka.
Correct. Kwa hivyo si lazima uanze na mbegu mingi. Usidanganywe na mtu ati ununue mbegu 1000. Unaweza nunua hata 100 ama hata 50 ujikuzie mbegu wewe mwenyewe.
Na zitazaana katika kipindi cha muda gani?
Na miezi 2 hizi nini zinaanza kuzaana. Zinakuwa mingi. Kwanza kama kuna mvua zinakuwa mingi kabisa mpaka lazima uende kwa shamba kila siku.
Kila siku unaenda shambani kwenda kuangalia.
Kila siku. Yes. Juu zita interlock usipoenda kuzipanda. Juu zitakuwa hivi. Wacha niwaonyeshe na hivi. Hivi. Yeah.
So lazima ukate hii ama inakuwa vipi? Na
Sasa hii iko tayari kupandwa.
Sasa hii ni mbegu kivyake.
Ukishaona hii ni mbegu kivyake.
Aha.
Hii ni mbegu kivyake, iko na mtoto, huu ndio mtoto wake.
Oh.
Mizizi ikitoka ikuwe kama 1 inch, sasa inamaanisha iko tayari kuweka kwa kikombe ya plastiki.
Alafu sasa unaweka tu mchanga
Unaweka tu mchanga ile imechanganywa na mbolea ile ya nyumbani.
na mbolea ile ya nyumbani ile tunambayo
Sasa kurahisisha kazi, unafaa kuwa na mchanga kando mahali kwa shamba lako limechanganywa na mbolea ya ng'ombe ama sheep ama mbuzi.
Lakini mbolea ya kawaida mtu pia anaweza ile ya dukani mtu anaweza kutumia
Sasa sisi tunafanya organic, kwa hivyo hatutumii hizo mbolea za nene.
Nasema yule ambaye hana mbolea ya nyumbani anaweza kutumia ile mbolea ya kawaida.
Yeah, unaweza.
Mavuno umetueleza kwamba inazaa baada ya miezi miwili inaendelea.
Inazaana after miezi 2 inazaa, inazaa. Kama unataka kukuza mbegu peke yake bila matunda, unakata flowers, inatoa flowers za white. Kwa hizo flowers ndio strawberry inatoka. Lakini kama unataka kupanua shamba lako, tuna advice unakata hiyo flower. Kila wakati ukienda unaona kwa shamba flower ya white inatoka, unaikatia hapa base na si ku pull, unakata na hautaki tunda.
Wakati ambapo hautaki tunda.
Lakini kama unataka tunda, unakata maua mpaka the fourth month.
Aha.
Kila siku ukienda kwa shamba unaona kuna maua unakata, ndio ipate mmea ipate energy.
Kwa nini?
Ndio the fifth month iko na energy ya kuproduce a good big fruit.
Oh, kwa hivyo mtu asiwe na haraka ya tu ua likitoka anaenda kutu.
Tunda kubwa, asiwe na haraka ati anangoja tu haitakuwa nzuri na halitakuwa kubwa. Kwa hivyo unangoja, unakata tu, hata kama unataka matunda, unakata mpaka the last day of the fourth month.
Oho.
Katika baadaye sasa the following day now, ukiingia mwezi wa 5, unaacha sasa the flower, strawberry itoke izae, ndio sasa itakuwa healthy juu ilikuwa isha retain energy.
Izae. Na baada ya kuzaa, baada ya kuvuna inakuwa vipi?
Kuvuna, ha?
Bado unaendelea kungoja au utafanyaje?
Itaendelea sasa kuzaana, kuzaana, kuzaana.
Au hitaji kufanyia mmea kitu chochote baada ya
Maji, kuna watering, unaona ukipanda kuna watering system. Ukipanda leo, tuseme leo ni tarehe 2, leo jioni utamwagilia, late hours za jioni utamwagilia half a liter of water for each plant. Kila mmea half a liter, kila mmea nusu lita ya maji asubuhi na jioni. Hiyo ni mwezi wa kwanza. Mwezi wa pili, wa tatu, wa nne utamwagilia mara mbili kwa wiki jioni peke yake. Mwezi wa tano, sita, saba onwards to mwaka wa tatu utakuwa ukimwagilia once a week jioni peke yake. Lakini kukiwa na jua kali kama vile mwezi wa Januari kuna kwanga na kiangazi, unamwagilia mara mbili asubuhi na jioni.
Labda hapo ndio tuingilie maswali ambayo yametumwa na watazamaji kwa sababu baadhi yanahusiana na maji. Mmoja anauliza, hebu niulizie kama itaweza kufanya vizuri sehemu ya Uasin Gishu. Huyu ni Njuguna akiwa LD. Mwingine ni pongezi Mugo kwa nambari yako ya simu ni ipi tuweze kuwasiliana? Ni Joseph Laboso akiwa Kataret Bomet, labda utamjibu baadaye.
Yeah.
Mwingine asante sana kwa kuangazia kilimo hiki cha strawberry. Swali langu ni je, what climatic conditions ambazo zina favor huu mmea, inahitaji mvua mingi? Can I grow in a greenhouse? Huyu ni Naomi akiwa Nairobi. Mwingine Zubeda za jioni, si jambo, mimi ni Emmanuel Juma nikiwa kwenye jimbo la Siaya. Tunda lijulikanalo kwa kimombo kama strawberry, kwa Kiswahili kujulikana kama forosadi. Nadhani mhariri wangu Nicholas Wambua umepata hilo. Strawberry inajulikana kama forosadi kwa Kiswahili. Haya, nikitoka hapa naenda kuangalia kwenye kamusi. Shukran sana, shukran sana. Kipindi hiki ni cha kufunzana.
Correct, yeah.
Mwingine anasema yaweza kupandwa Trans Nzoia. Huyu ni Dishon Mise. Mwingine anasema ninaweza kupata wapi hizo mbegu? Huyu ni Pathias Ngudhu. Mwingine ni Dickson kutoka Lakisama. Strawberry ni matunda ya aina gani? Mwingine ni Abdi Hafid Osman akiwa Ijara Sub County Garissa. Huyo sasa anazungumza kuhusu bajeti za kaunti, anasema ni muhimu zipitishwe ili mradi waweze kupata maendeleo katika kaunti. Mwingine anauliza sasa hali ya hewa inastahili kuwa vipi na mchanga unaweza kuwa vipi ili kuweza kukuza kilimo cha strawberry na inaweza kufanya vyema katika greenhouse. Labda tujibu hao mvua na hali ya hewa inastahili kuwa vipi?
Yeah. Mvua. Okay. Strawberries zinapenda warm weather, kumaanisha degree kutoka 10 mpaka 30, 30. Kwa hivyo saa ile kuko na baridi kama wakati huu, production iko low. Okay? Lakini unaweza kuza mahali popote uko na loam soil. Na venye nilisema tukianza ni strawberry ni 92% water. Kwa hivyo kama huna maji inakuwa changamoto kubwa juu strawberry inahitaji maji mingi.
Maji.
Yes.
Wakati wa mvua.
Wakati wa mvua ni hata ni wakati mzuri juu zinazaana haraka na humwagilii maji. So ni wakati mwafaka wa kukuza ama kupanda hizi strawberry juu zitazaana haraka.
Haraka. Greenhouse inaweza kufanya vyema kwenye greenhouse.
Inaweza, lakini kama huna greenhouse usikuwe na tashwishi, usiogope, hapana. Hata mimi mwenyewe nimezikuza open field na zinafanya vyema.
Na ni vizuri tuwaambie zile picha ambazo zinachezwa wakati tunazungumza ni shamba lako lile na vile ambavyo hizo strawberry zimenawiri.
Ni shamba langu. Yeah.
Na mwingine ameuliza Trans Nzoia inaweza kufanya vyema?
Inaweza fanya bora tu ikuwe ni loam soil, ile mchanga inaweza, bora tu uipatie maji.
Mahala popote nchini inaweza. Maji ndio muhimu.
Maji 92% ya hilo tunda ni maji. Na kwa nini strawberry inakuanga na vitamin C zaidi ya machungwa?
Na mmoja ameuliza strawberry ni tunda la aina gani?
Ni la red, ni tamu. Ni tunda la, sijui ninafaa kueleza aje, lakini ni mzuri.
Naam. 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 Labda tukimaliza, wanaweza kupata mbegu hizi wapi, au endapo wangependa kuwasiliana nawe kwa ushauri zaidi tunapofunga, tueleze kamera yako, unaweza kuangalia kamera ambayo iko mbele yako.
Okay.
Naam.
So Ukitaka kupata hizi mmea unatupigia namba, unatupigia simu.
Naam.
Unafaa kupeana namba ama wasiliane nami kwa Facebook, Messenger. Jina langu kwa Facebook ni Ann Mugo. Niandikieni, nitawajibu na nitawaambia kwenye mtanunua hizi mbegu.
Facebook ama mitandao yote unapata.
Facebook ama mitandao yote, Ann Mugo.
Naam. Naam.
Ama namba langu za simu mtalipata kwa mitandao ya KTN News.
Ama peana tu kwa haraka.
Okay. 0714 737973. 0714 737 973 tena.
Naam.
Yeah.
Shukrani sana Ann Mugo kwa kutuelimisha kuhusu kilimo cha strawberry.
Asante sana.
Nadhani hata mimi nitaanza. Unajua wengi ambao tuko mijini unaogopa kwamba hauna shamba la kukuza. Sio?
Usiogope, haunid shamba kubwa, hata vertical bags zinaweza simama na zinabeba mimea 100, kwa hivyo hata huna excuse.
Na shamba kubwa. Naam. Mia. Naam, shukrani sana kwa kufika katika studio zetu.
Asante sana.
Mtazamaji, shukrani sana kwa kuandamana nasi. Natumai kwamba umeweza kujifunza mengi. Nampisha Ali Manzu kwa taarifa za KTN leo. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Jina langu ni Zubeida Koome, mfasiri kwa lugha ya ishara amekuwa ni Sandra, na mtayarishi wa taarifa hizi amekuwa ni Nicholas Wambua. Mungu akujalie usiku mwema. Kwa heri.